Mange Kimambi amemchana ALIKIBA kwa kumwambia kwamba aweze kumpatia Amina talaka yake. Mambo ya kumnyanyasa kijinsia sio mazuri, na ameenda mbali zaidi kwa kumwambia Ali kwamba hafanani na hicho ambacho anakifanya, kwa sababu Ali anaonekana ni mtu fulani mstaarabu sana ambaye huwa hanyanyasi wanawake. Na Mange akasemaje? Tabia za kunyanyasa wanawake huwa anazo Diamond. Wewe sio mtu wa kufanya hivyo, mpe mtoto wa watu talaka yake akaendelee na maisha yake, haikupendezi kabisa. Ukishindwa, ebu jaribu kuwa mwanaume bora, mchukue mke wako uishi naye nyumbani na maisha mengine mazuri yaweze kuendelea, lakini hichi ambacho unakifanya sasa hivi hakipendezi hata kidogo. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea Instagram. Kubwa zaidi ni vita kati ya Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA ya majibizano, nani atakaa trending namba 1, nani amekopi nyimbo kutoka Nigeria, na tumeona kile ambacho amekisema pia ALIKIBA. Sasa katika namna ambayo Mange alikuwa akimsifia Ali, anasema Ali waga sio mtu ambaye anakuwaga na mapurukushani mengi, ni mtu fulani ambaye anatoa ngoma inayoeleweka, mwisho wa siku anarudi zake kuendelea kumtesa Amina na maisha mengine anaendelea. Lakini kwa upande wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye wa majungu sana sasa hivi, yani kila akiamka anawaza aweze kuandika kitu gani Insta story, nacho kinakuwa ni cha majungu. Sasa katika kile alichokiandika ndipo ambapo akaamua kumpigia na ALIKIBA kumwambia fanya upe mtoto wa watu talaka. Hapa aliandika kwamba ninachompendeaga Kiba ni hapa tu, yeye huwa hapambani na mtu, ila mtu ndo huwa anapambana naye. Kiba huwa anatoa hits, halafu huyo anarudi zake kumtesa Amina, then wasanii wengine ndio wanaanza kuhangaika na mziki aliyoutoa. Alafu akamtagi ALIKIBA afu akamwambia kwamba wewe naye hebu mpe mtoto wa watu talaka yake aendelee na life yake bwana. Unachofanya ni unyanyasaji wa kijinsia, halafu wala haikupendezi. Mambo ya kutesa wanawake na kutokuheshimu wanawake ni ya huyo mwenzio, wewe hizo sio saizi zako. Either be a good husband, ishi na mkeo, weka ukoo pembeni, au mpe talaka binti wa watu. Hizi tabia hazikupendezi Kiba. Halafu next time usiwe mnafiki kuoa wanawake wa kujistiri wakati nafsi yako inapenda wavaa vimini. Wewe saizi zako ni wadada wa mjini, kina Nifa, kina Jokate, kale kengine na kadhalika. Hao mabinti wa Kiislamu walioshika dini sio saizi zako kabisa, unajifosi tu, ila moyo wako na stimu zako hazipo kwao kabisa. Hapa alikuwa akimsifia kwamba Ali sio mtu wa kupambana, aje Insta aanze kurusha vijembe kama ambavyo tumeona Simba amekuwa akifanya sasa hivi, na ingawa amekuwa akijibizana, na akasema ye huwa anakuja anatoa zake hits then anarudi kuendelea kumtesa Amina. Watu wakaanza kusema why kumtesa Amina? Kitendo cha kumnyima Amina talaka yake na yale aliyokuja kuyaandika Amina, watu wanachukulia kwamba amekuwa akimtesa, na Amina alidai kwamba amekuwa akimnyanyasa, akimsaliti. Kwa hiyo ndo mateso ambayo Mange anazungumzia. Lakini hakumwacha hivi hivi, akaamua kumwambia ukweli kwamba hebu mpe binti wa watu talaka yake akaendelee na maisha yake. Ukiona umeshindwa, kuwa mume bora, weka ukoo wako pembeni. Pale nyumbani kwenu unaishi na mama yako, unaishi na dada zako, wadogo zako, yani ukoo mzima umejazana kwako. Ni muda gani ambao mwanamke atajiachia kama mke na mume wanaishi pamoja? Kwa hiyo weka ukoo pembeni, jali ndoa yako. Ukishindwa, mpe binti wa watu talaka yake akaendelee na maisha yake. Lakini haya mambo ya wewe kujitutumua kwamba unataka wanawake wanaovaa stara, wenye kujistiri, walioshika dini, huyawezi. Saizi zako ni wakina Nifa, watu ambao wanaacha maungo yao nje. Na akamtaja Jokate pia, akataja na mwanamke mwingine, amesema kale kengine, ingawa sijakajua ni kanani, lakini anadai kwamba yeye si mtu ambaye kuhimili kuishi na mwanamke wa Kiislamu ambaye anajistiri. Ni pambo tu anakuwa nalo mke wa Kiba anajistiri, lakini watu ambao unaona ana hang nao sana ni hao ambao wamekuwa wakivaa uchi. Ndicho ambacho Mange akamwambia, moyo wako unaonekana upo kwa wavaa vimini, lakini unakwenda kuoa mtu ambaye anavaa stara. Kama umeshindwa, mpe talaka yake. Na issue ambayo Kuwa trending sana kwa sasa hivi kwenye mitandao ni baada ya Wanigeria kuweza kumvaa Diamond Platnumz na kudai kwamba amekuwa akikopi sana ngoma zao. Yaani asilimia kubwa ya ngoma ambazo amekuwa akitoa sasa hivi, 100% amekopi kutoka Nigeria. Ngoma ya Jux ambayo amemshirikisha inakwenda kwa jina la Enjoy. Ukiusikiliza ule wimbo unafanana kabisa na wimbo wa Spyro ambao amemshirikisha Tiwa Savage unaitwa Who Is Your Guy. Kwa hiyo ndipo ambapo maneno mengi yamekuja, tumeona kile alichokiandika ALIKIBA. Ali pia ni kama aliamua kumchana akisema kwamba hii kukopi ni kitu kibaya sana. Anasema kwamba tunadhalilisha muziki wa Tanzania kwa kukopi 100%. Umizeni vichwa vijana, ni heri kusample kuliko kukopi. Kukopi haitakiwi kabisa, akimaanisha kwamba kwenye kusample unaweza kwenda kutumia muziki wa mtu mwingine then ukatoa credit kwamba mimi nimetumia ngoma ya Wizkid kipande fulani, nimetoa credit na mwenye wimbo nipo sawa naye. Pengine kuna kumlipa kwa namna moja ama nyingine, au mmezungumza wewe na yeye kwamba mimi natumia mstari wako fulani. Kwa hiyo wanadai kwamba asilimia kubwa ya ngoma za Simba ni ngoma ambazo amekuwa akikopi na kupesti kutoka Nigeria. Hapo kuna ngoma nyingi sana ambazo zimeingia za Wizkid, ndipo ambapo wanasema amekopi. Kwa hiyo umekuwa ni mjadala mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea huko Instagram. Tumeona alichokuja kusema Mange, na lazima tu atasema kwa sababu ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya, na unajua inapokuja issue ya Diamond Platnumz ni issue ambayo yani hata iweje hawezi kukaa kimya, lazima atatia neno. Yaani hata kama kakiwa ni kaishu kadogo kiasi gani, lakini yeye upande wake lazima atatia neno. Kwa hiyo ni miongoni mwa issue ambazo zimekuwa trending sana, lakini ukijumlisha na hiyo issue ambayo ameamua kumchana ALIKIBA kumwambia kwamba akampatie binti wa watu talaka yake. Yaani hii ya kuendelea kumhold asimpe talaka alafu anakuwa anaendelea kudate na wanawake wengine ni unyanyasaji wa kijinsia. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments.